UKIONA unakaa na mtu yeye kazi yake ni kuzungumzia watu vibaya, akiangalia jicho la mtu ni vibaya, akiona kitu ni vibaya, kuwa na akili. Wakati mwingine wanaweza wakachukua taarifa yoyote ya kuhusu nchi yetu ya Tanzania, hata kama ile taarifa ni mbaya, kuwa na akili, lazima ujue kwa nini huyu anataka tuione sana taarifa mbaya kuliko taarifa nzuri. Kwani Tanzania haina madini, haina vitu vizuri? Kwa nini wasifichue ufisadi? Kwa nini waweke vitu ambavyo vya kutuongezea sisi na sisi tuweze kugombana na watu? Hawataki amani yetu. Sasa kwa sababu tulishaumizwa na shetani, anatumiaga kilichokuumiza kukupotosha, na anatumiaga wajinga kukuonyesha njia ya kwenda, kwa sababu ameshakujua, anajua unakoelekea. Kwa nini mlivyokuwa wajinga mnaenda kwa mkumbo? Shida yako wewe unataka kwenda na kila mtu, na shida yako wewe unajionea huruma, shida yako wewe unajiuliza uliza mara mbili. You need God than anything. Unamhitaji Mungu kuliko baba yako, unamhitaji Mungu kuliko mama yako, unamhitaji Mungu kuliko mume wako, unamhitaji Mungu kuliko mke wako, kuliko watoto, kwa sababu kabla ya hao wote ulianza na Mungu, na hao wanaweza wakakuacha muda wote, aidha watakufa au wataamua kuwa mbali na wewe. Wangapi walitengwa na familia zao? Wangapi walitelekezwa na waume zao? Si wapo? Wangapi wanaume waliwaona wanawake hao hawafai? Wangapi wanawake waliwaona hao wanaume hawafai? Au mtu mmekutana naye mjini, mmekutana naye duniani. You don't need to fear anyone. You need to fear only God. You don't need to fear to lose anyone. You need to fear to lose your God. Yaani unatakiwa kuhofu kumpoteza Mungu, sio mtu.
Amina.
Unatakiwa kuhofu kupoteza kitu cha Mungu, sio kitu cha duniani. Baba amenituma nikwambie siku hii ya leo, unamhitaji Mungu na unahitaji